Bwana Yesu asifiwe, mpenzi msikilizaji. Nafahamika kwa majina ya Daktari Joseph Musagasa. Nimesoma pia elimu ya theolojia, uongozi pamoja na maendeleo ya jamii, hivyo nina shahada ya elimu hiyo pia. Nimekuwa nikitoa vipindi mbalimbali vya kuwafanya watu kujifunza kuhusu neno la Mungu, na nimeshatoa vipindi vingi tu. Kwa mtu ambaye anapenda kujifunza naweza akavihitaji nikamtumia. Lakini leo nahitaji kuongea na wewe kuhusu habari ya kitu kinaitwa dhiki kuu. Nataka niongee na wewe kuhusu kitu kinaitwa dhiki kuu. Hii dhiki kuu ni mateso ambayo hayajawahi kutokea kwa mwanadamu yeyote, na hasa watakaokuwa watenda dhambi na wale ambao watakuwa na imani tofauti na ya Yesu Kristo. Kwamba dhiki kuu hii ni mateso ambayo yatawakuta wale watu ambao hawana imani ya Kristo, yani wanaamini vitu vingine. Kuna watu wanaamini kwa mfano wa Buddha, wanaamini ng'ombe, wengine wanaamini mtu anaitwa Muhammadi, wengine wanaamini, yani wale wanaoamini tofauti na imani ya Kristo, hawa watu dhiki kuu lazima ikutane nao. Watu wote ambao ni wapagani dhiki kuu lazima ikutane nao, na wale Wakristo wote walio vuguvugu lazima dhiki kuu ikutane nao. Haya ni mateso ya kutisha ambayo yatakuja kuwakuta watu wote ambao hawajapata wokovu wa Kristo. Wote watendao dhambi na wenye kumkufuru Roho Mtakatifu hawataamini watakachokiona siku hizo. Kama wewe ni miongoni mwa makundi hayo, ni mtu ambaye huamini kupitia Kristo, unaamini kupitia mtu mwingine, au ni mtu ambaye ni Mkristo vuguvugu, leo kwa waganga, kesho kanisani, leo uzinzi, kesho ibadani, leo rushwa, kesho kanisani. Wakristo vuguvugu lazima dhiki kuu wakutane nayo. Wale wote wanaotenda dhambi, wapagani wote, kwa sababu mpagani haamini katika Kristo, wapagani wote lazima ukutane na dhiki kuu. Wenye kumkufuru Roho Mtakatifu, hakika mtakutana na hiyo habari ya dhiki kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka tujifundishe kuhusu habari ya dhiki kuu. Mambo haya yatatokea mara tu baada ya Yesu kukamilisha kazi yake ya kuwatwaa watakatifu kwenda mbinguni. Yaani maana yake Yesu atakuja duniani kuja kuwatwaa watakatifu wake. Tutaona baadaye atakujaje, atakuwa wapi wakati anakuja. Na katika kipindi hicho cha kuwatwaa watu waende mbinguni, hicho kipindi kinaitwa unyakuo. Kwa hiyo mambo haya tunajifunza kuhusu dhiki kuu tutayapata katika somo tunaloliita eschatology. Eschatology ni elimu au ni tawi la elimu ya kitheolojia inayoshughulika na mambo yajayo au mambo ya baadaye na hasa kurudi kwa Yesu Kristo. Katika eschatology tutazungumzia pia habari ya unyakuo, tutaangalia pia habari ya kurudi kwa Yesu, pia tutaiongelea hii dhiki kuu. Lakini pia tutaona jinsi ambavyo kutakapokuwa na utawala wa Kristo wa miaka 1000. Tutaangalia pia mazingira ya milele na milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza mambo haya ili tuweze kujiweka sawa. Kila mmoja apate kujitafakari yuko wapi, amesimamaje, na unyakuo unapokuja unakujaje, na atakuwa wapi wakati huo. Je, amejipanga sasa au anafikiri kutakuwa na huruma ya kuonewa huruma siku ya unyakuo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuhusu unyakuo, Yesu atakuja kulinyakua kanisa. Tunaposema kunyakua kanisa, hatumaanishi anakuja kunyakua labda majengo ya Roman Catholic, au anakuja kunyanyua majengo, kunyakua majengo labda ya Mennonite, au anakuja kunyakua kanisa labda la KKKT. Hapana. Anakuja kulinyakua kanisa, yani anakuja kuwachukua watu wake. Kwa hiyo anakuja kuchukua watu ambao walimkiri na kuacha dhambi. Hao watu wanaitwa kanisa la Mungu au kanisa la Yesu, watu walioacha dhambi na kumkiri Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakaachana na dhambi kwa sababu ya imani ya Kristo. Hao ndio tunaoita kanisa. Hatumaanishi kanisa ya maana ya jengo, tunamaanisha kanisa maana ya mtu ambaye ameachana na dhambi. Kwa hiyo watakaomuona wakati wa unyakuo ni wale tu walio watakatifu, na katika hatua hii sio kila mtu atauona unyakuo. Tafsiri yake ni kwamba wakati wa unyakuo unapokuja, Unyakuo hautakuja kwa misingi hiyo ya kwamba mtu anafikiria itakuja kama unavyoona jua limewaka au anashangaa kama vile anaona mvua inanyesha. Hapana. Unyakuo utaonekana kwa watu watakatifu tu, kwamba watu wasiokuwa na dhambi ndio watajua kwamba Yesu amekuja na ameshatoa watu wake. Lakini sisi akina Yahya ambao tunaishi katika matendo ya dhambi, wala hatutajua kilichoendelea, kwa sababu anasema ni kitendo cha kufumba na kufumbua, kazi imeisha. Kwa hiyo ukisubiri kwamba nitaona unyakuo unakuja ili niombe msamaha, ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu watakaoweza kuona unyakuo ni wale watakatifu peke yake. Yesu atakapokuja kuwachukua watu wake, haji duniani kufika kakaa duniani hapa kwenye ardhi. Atakuwa yuko mawinguni huko juu na malaika zake. Kwa watu watajakuliwa. Shangaa mtu amepotea nyumbani hayupo. Kwa hiyo anasema tukio hili litakuwa la sirini. Na hivyo sio watu wote watakaouona unyakuo, na hili ni tendo la muda mfupi sana. Yaani ni kitendo cha kufumba na kufumbua. Biashara imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukasoma swala hili la unyakuo kutoka katika kitabu cha Mathayo, ile sura ya 24 mstari wa 27 hadi 28. Hii kifungu kinasema, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapa jinsi ambavyo unyakuo utakavyokuwa. Ni kama vile umeme wakavyo kutoka mashariki kwenda magharibi. Kwa mfano, ukichukua taa ambayo tunaita taa ya tube light, ukiwasha umeme unavyowaka, unawaka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Sasa angalia ile speed inavyowaka, yani kiasi kwamba kitendo cha kuwaka tu umeshatoka mashariki umeshafika magharibi. Kwa vivyo hivyo ujio wa Yesu Kristo utakuwa katika hali ya ajabu. Yaani ni kutoka mashariki mara moja na kufika pale pale umeshafika magharibi, na ni kitendo cha muda mfupi sana kwa sababu Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya unyakuo, nafasi ya kuokoka ni ndogo sana. Yaani unyakuo ukishatokea, nafasi ya mtu aliyebaki kuokoka ni nafasi yake ni ndogo sana. Na kama atatokea mtu wa kuokoka, ataokoka kwa mateso makali sana. Yaani unyakuo ukitokea, ukawa ukunyakuliwa, ukabaki duniani, kwa sababu kuokoka ni hakuna. Ikitokea umeokoka, yani utaokoka kwa mateso makali sana, yani ambayo sijui nikwambieje. Tukio hili la unyakuo litasababisha matukio mengi ya ajabu na makubwa kutokea. Kwa mfano, kama mtu amenyakuliwa akiwa kwenye, labda ni driver wa gari akanyakuliwa, maana yake ni kwamba lile gari litapinduka. Kama ni daktari anafanya operation, basi mgonjwa kwa anamfanyia operation atabaki kitandani pale atakufa, kwa sababu huyu atapotea, yani atanyakuliwa. Kama ni mtu ni rubani anaendesha ndege, ndege zikiwa angani, endapo muhusika mwenyewe ni rubani na amenyakuliwa, maana yake ndege itapotea, itaelekea uelekeo mwingine. Na katika maeneo mengine mbalimbali kutatokea matukio ya ajabu. Kwa hiyo watu wengi watajitokeza kwenda katika vituo vya polisi wakidai ndugu zao wamepotea. Kwamba tulikuwa naye tukashangaa hayupo. Kwa hiyo polisi watu wataenda wengi kulalamika, kupeleka madai yao na malalamiko kwamba wamepotelewa na ndugu zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unyakuo utakuwa katika sura hiyo. Kwa hiyo unapaswa kujiuliza sasa, wewe ndugu yangu, umejiandaje kuhusiana na swala la unyakuo? Hapo ulipo uko katika sifa za kunyakuliwa? Au hapo ulipo uko vuguvugu? Leo umevaa suruali, kesho umevuta bangi, kesho kutwa kanisani. Umejiandaa? Na kama umejiandaa, umejiandaaje? Au umejiandaa kubaki kuisubiri dhiki kuu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya kuangalia unyakuo jinsi utakavyokuwa, hebu tuangalie kuhusu habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Kuja kwa Yesu kwa mara ya pili Kiyunani tunaita parousia, ikiwa na maana ya kuwasili au kuwepo. Na kwa neno jingine inaitwa epifania, yani kuonekana wazi. Na pengine unaweza ukaita apocalypsis, yani kufunuliwa upya. Na kuja kwa Yesu kwa mara ya pili tutaipaona kwenye kitabu cha Thesalonike wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kurudi kwa Yesu kwa mara ya pili baada ya kunyakua kanisa itatokea dhiki kuu, ikiwa ni kabla ya kurudi kwake kwa Yesu kwa mara ya pili.
Kwamba Yesu anaporudi kwa mara ya pili, maana yake kwenye unyakuo Yesu anakuwa yani amerudi, lakini hajarudi katika ile hali ya kuchukua ulimwengu wote au kufanya hitimisho la dunia. Anakuja kuwanyakua wale watakatifu tu, na akija anabaki kule mawinguni. Kwa hiyo kurudi kwa Yesu kwa mara ya pili baada ya kunyakua kanisa, maana yake ni kwamba baada ya kanisa kunyakuliwa, Yesu atatakiwa arudi sasa kwa mara ya pili sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mazingira ya kurudi kwa mara ya pili, maana yake watakatifu watakuwa walishanyakuliwa. Kwa hiyo sasa Yesu anapokuja kwa mara ya pili anakuja kutimiza au kutimiliza mwisho wa dunia ambao sasa hatujui itakuwa ni lini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mitizamo mbalimbali kuhusu dhiki kuu. Wengine wanasema dhiki kuu itakuwepo kabla ya unyakuo. Wengine wanasema Yesu atanyakua katikati ya dhiki kuu. Wengine wanasema unyakuo utakuwepo baada ya dhiki kuu. Lakini unyakuo kimsingi utakuwepo kabla ya dhiki kuu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha dhiki kuu kitakuwa ni na vipindi viwili vyenye jumla ya miaka 7. Kipindi cha dhiki kuu kitakuwa na vipindi viwili vyenye jumla ya miaka 7. Maana yake kutakuwa na kipindi cha kwanza chenye miaka mitatu na nusu na kipindi cha pili kitakuwa chenye miaka mitatu na nusu. Jumla itakuwa miaka 7. Katika vipindi hivi mpinga Kristo atakuwa kazini. Vipindi vyote viwili hivi vya miaka mitatu na nusu, mitatu na nusu, mpinga Kristo atakuwa kazini. Na huyu ni binadamu kabisa kama wewe, tena mwenye ushawishi na ni msomi. Na mtu huyo mpinga Kristo atatokea Ulaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuisoma hii na kuielewa kuhusu habari ya mpinga Kristo atatokea wapi na nini na nini na nini, utapata katika kitabu cha Danieli 13 ile sura ya kwanza na kuendelea. Alafu Danieli sura ya 3 mstari wa 25 mpaka 20, mstari wa 23 mpaka 25. Danieli 13 mstari wa kwanza na kuendelea. Alafu Danieli sura ya 3 mstari wa 23 hadi wa 25 utaona habari nzima ya mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpinga Kristo atafanikiwa kwa kupitia mipango mbalimbali itakayomfanya afanikiwe. Ina maana mpinga Kristo haji tu kwa sababu anakuja anatokea from nowhere anaanza kuja tu anafanya mambo yake. Hapana. Yuko strategic. Kumbuka tumesema ni binadamu alafu mwenye ufahamu wa hali ya juu alafu ni msomi. Kwa hiyo atakuja kisomi kuwaingilia wanadamu kisomi ili wanadamu hawa wapatwe kisomi. Moja ya mipango atakayokuja nayo, yeye atakuja na sera ya kuinua uchumi wa dunia. Atakuja na sera ya kuinua uchumi wa dunia. Hivyo atashawishi matumizi ya sarafu moja duniani ili kukuza uchumi. Tumeshaanza kuona matumizi ya sarafu moja yameshaanzia huko Ulaya. Walishaungana na wanapata sarafu moja. Kwa hiyo itafika mahala watafanya ushawishi ili dunia nzima itumie sarafu moja. Kwa sababu ukitaka kuwatawala watu lazima kwanza uwakaribishe. Kwa hiyo wataimarisha barabara kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Wanafanya hivyo watu wanaona ni maendeleo, lakini wanataka kupata mifumo ambayo itawafanya wafike haraka wanapokwenda kuwateka watu. Na watasambaza madawa, watasaidia michango ya elimu, watatoa misaada ya kiteknolojia kwa kiwango cha juu sana, ili wanapotaka kuwashughulikia basi wapate fursa ya haraka ya kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpango mwingine katika situation ya mpinga Kristo, huyu mtu atashughulikia habari ya dini. Anajifanya kwamba anataka aunganishe dini iwe moja duniani kote kwa kisingizio cha maelewano na amani. Unaona, na tayari tumeshafika katika hatua kwamba tayari mikakati mizima sawa ya kushughulikia dini imeshafanyika, ambapo mpaka sasa tunapoongea tayari walishajenga majengo ya kusali, tuwe na imani moja na kanisa moja, na wameshajenga makao makuu yako kule Uarabuni, maeneo ya Abu Dhabi, wameshajenga tayari na tayari walishazindua. Kwa hiyo Wakristo wa Katoliki na Waislamu sasa wanaweza wakasali pamoja, na hiyo habari inaendelea bila shida yoyote, na watu wanakubali. Hata viongozi wetu wa nchi walienda kuzindua, katika uzinduzi walishiriki. Kwa hiyo tayari kuna majengo tayari kwa ajili ya kufanya ibada moja. Na hapa ndipo tunapata kitu kinaitwa New World Order Philosophy. Yaani kuifanya dunia iwe na dini moja.
Kwa hiyo wataanza na habari ya kuinua uchumi. Alafu mbili, watakuja kushughulikia habari ya dini, kuwafanya wanadamu wote wasali siku moja na wawe na imani moja. Kwa hiyo kiongozi mkuu wa dini hiyo atakuwa ni mmoja ambaye atakuwa anatoa maelekezo ambayo sasa tunasema ni New World Order. Yaani akisema maana yake unatakiwa kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba tatu, huyu bwana ataweka mipango mizuri sana ya kisiasa. Hivyo atashawishi nchi zote kuwa na katiba ya pamoja duniani. Anasingizia eti kwamba kuifanya dunia kuwa nzuri na hatimaye nchi nyingi zitapokonywa mamlaka zao na zitafanywa kuwa majimbo tu. Unaona? Kwa hiyo atashawishi watu kwamba kuwe na mpango mzuri wa kisiasa. Kwa hiyo kutakuwa na katiba moja inayotawala dunia nzima. Si unasikia watu wanavyokwenda kukutana kwenye Umoja wa Mataifa, vikao vya Umoja wa Mataifa na nini na nini. Wanajadili mambo kama haya. Kwa hiyo sisi watu wa huku chini ni kutekeleza tu, kwa sababu kiongozi wa juu akikubaliana, maana yake ni kutekeleza tu. Na kama asilimia tuseme theluthi mbili ya ulimwengu mzima wamekubaliana, viongozi wengine watakuwa na nguvu ya kuwashinda wale wengine. Kwa hiyo watashinikizwa ili wafanye kile ambacho kinaagizwa. Kwa hiyo wataweka mpango mzuri wa kisiasa na hivyo watashawishi nchi zote kuwa na katiba ya pamoja, ambayo itatumika duniani kote kuifanya dunia kuwa nzuri. Na hivyo kwa mazingira hayo sasa nchi nyingi zitapokonywa mamlaka zao na badala yake zitafanywa kuwa majimbo. Kwa hiyo wale watu watateua viongozi wa majimbo sasa. Nchi zetu zitaitwa majimbo. Tutatengenezwa kuwa majimbo. Kwa hiyo kutakuwa na viongozi wa majimbo ambao watawajibika chini ya katiba ya Umoja wa Mataifa au chini ya katiba ya dunia nzima. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 18 na kuendelea, kiongozi wa eneo husika atawekwa na wao ili kuwaongoza wenzake. Soma kitabu cha Ufunuo ile sura ya 18 na kuendelea, utaona jinsi ambavyo kiongozi wa eneo husika atawekwa na wao wale viongozi wale wa Umoja wa Mataifa ili kuwaongoza wenzake. Kipindi hiki kitakuwa katika kipindi cha ile miaka mitatu na nusu ya kwanza. Hicho kipindi cha amani hicho, cha kujenga mabarabara, kutoa misaada, kuweka mpango mzuri wa kisiasa na katiba moja, unaelewa? Kutoa misaada ya kiteknolojia. Kipindi kitafanyika katika kipindi kile cha miaka mitatu na nusu ya kwanza. Ukitaka kuona hii habari utaweza kusoma kitabu cha Ufunuo ile sura ya 6 hadi sura ya 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jitafakari wewe hapo ulipo. Hiki kipindi kitakapoanza utakuwa uko wapi? Kwa sababu hiki kipindi kikianza maana yake tayari tunatarajia unyakuo unawezekana uko umesha kuwepo. Je, wewe unyakuo umeshajipanga vipi? Umeshajitoa kwenye matendo ya dhambi? Kwa hiyo katika kipindi cha miaka mitatu na nusu ya awamu ya pili, mambo yatabadilika. Kipindi cha mwanzo kitakuwa kipindi cha amani na furaha sana, na watu wengi watajiingiza kwa sababu hakuna kutumia nguvu. Lakini kipindi cha miaka mitatu na nusu ya awamu ya pili, mambo mengi yatabadilika na mambo mengi yatajitokeza. Moja, kutaongezeka ukali wa jua mara 7. Yaani ukali unaojua wa jua kwamba sasa jua linachoma, ule ukali utaongezeka mara 7. Anga ya juu unayoiona hapo juu, hiyo mawingu na nini, itaondolewa. Na kwa sababu ya joto kuwa kali, hapata kuwa na kijani chochote, kwa maana kwamba hapata kuwa na nyasi wala nini. Mifugo itakufa kwa sababu ya njaa. Unaona? Udongo utakuwa laini sana kama vumbi, kiasi kwamba miguu itakuwa inazama ndani kwa kiasi fulani, ndani ya udongo huo wenye vumbi lenye moto mkali. Ile joto la mavumbi yale ni kama unavyoona mtu anayeunguza kinyesi cha ng'ombe afa akachoma mle ndani viazi. Sasa miguu itakuwa inadumbukia mle ndani. Umeelewa? Mnaungua, lakini kifo kitakuwa hakipo. Kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, watu hawatakuwa na makazi maalum. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, maana yake kama miti inaungua, inateketea, hakuna kijani chochote kile, maji yatakuwa na pia hayapo. Kwa hiyo watu hawawezi kukaa sehemu moja, wataanza kutangatanga huku na kule. Nyumba zitaungua, mabati yataoza. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna mtu atakayevaa nguo katika kipindi hicho kwa sababu ya joto. Na kwa sababu ya mazingira ya hali ya hewa imebadilika, maana yake kuna vitu vitashindwa kuhimili utendaji kazi wa kila siku. Kwa mfano mitambo ya kutengeneza nguo, mitambo ya nini itaharibika. Kwa hiyo ikiharibika, maana yake watu watakuwa kama mazuzu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kipindi hicho cha awamu ya pili, ambacho katika miaka mitatu na nusu ya awamu ya pili itanyesha mvua ya mawe. Wakati huo mvua ya mawe itakapokuwa inanyesha, jiwe moja la la mawe au jiwe moja la jiwe, jiwe moja la mvua ambayo itadondoka litakuwa linakadiriwa kuwa na wastani wa kilo 52. Yaani lile jiwe tone moja la mvua ambalo ni jiwe, yani mvua ya mawe, lile jiwe moja litakuwa na wastani wa kilo 52. Chemchemi za maji zitatoweka kwa sababu ya joto kali. Chemchemi za maji zitatoweka. Sumu iitwayo wormwood itakuwepo. Hii ni sumu hatari sana na inaathiri sana viungo vya ndani vya binadamu. Kwa hiyo utashangaa kumekuwepo na sumu imejichanganya katika mazingira mbalimbali ambayo binadamu anavuta na athirika ndani. Kwa hiyo mwanadamu atakuwa amechoka sana, atakuwa na sura za ajabu, mtu wa kuteseka. Mauti kipindi hicho itakimbia na hivyo hakuna kufa katika kipindi hicho cha miaka mitatu na nusu ya kipindi cha pili. Kwa hiyo ikifika kipindi cha awamu ya pili cha miaka mitatu na nusu ya awamu ya pili, hakuna kifo. Kipindi cha miaka mitatu na nusu ya awamu ya kwanza, kifo kitaendelea kuwepo. Lakini kipindi cha miaka mitatu na nusu ya kipindi cha pili, hakuna kufa. Kwa hiyo watu ni kuteseka mwanzo mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kipindi cha mpinga Kristo, katika awamu hii ya kipindi cha dhiki kuu, mpinga Kristo atakuwa kazini. Na hasa katika kipindi hiki cha awamu ya pili, sasa atakuwa anashurutisha watu kumkana Kristo. Na ukisema unamtaka Kristo utakuwa unateswa mateso ya ajabu sana, lakini haufi. Unaweza ukashangaa na kutoa jicho lakini hufi. Unaweza ukashangaa na kukata mkono lakini hufi. Yule aliyekuwa anajidai kuleta amani duniani sasa amebadilika. Aliyekuwa anajidai kuleta amani duniani, kuleta maendeleo, kufanya siasa pamoja na dini moja, cha ajabu amegeuka kuwa mtesaji wa watu. Katika kipindi cha awamu ya pili ya miaka mitatu na nusu ya dhiki kuu, huyu bwana atabadilika kuwa mtesaji. Kipindi cha kwanza atajifanya mleta maendeleo, mleta dini moja, mtu mpole, jamani tusikilizane, tuelewane. Akishafika katika kipindi chake cha miaka miwili, awamu ya pili, miaka mitatu na nusu ya awamu ya pili, anabadilika, anakuwa mtesaji. Mtu huyu atageuka kuwa mnyama. Kama jinsi alivyotabiriwa na Biblia. Katika kipindi hicho cha miaka mitatu na nusu ya awamu ya pili, hakuna kununua pasipokuwa na alama ya 666. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kipindi hicho nzige wa kuzimu watafunguliwa, na hawa nzige wana midomo mikali na wana sumu kama nge. Na hawa nzige watakuwa wengi kama jinsi senene wanavyokuwa wakiibuka. Kwa hiyo watakuwa wametapakaa kila sehemu. Kila mtu atakuwa na nzige wa kutosha wanamshughulikia, lakini hakuna kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tujifunze. Wanasema nzige hao watakaa kwa kipindi cha miezi 5 wakiwatafuna watu vilivyo. Na watu watakao tafuna na hao nzige ni wale ambao hawakupata unyakuo. Ina maana wale wote ambao hawakunyakuliwa wataendelea kuwepo na wataendelea kuliwa na nzige, lakini watakuwa hawafi. Kumbuka, nzige huyu akikung'ata, maumivu yake ni kama umepigwa na nge. Yaani kitendo cha kukung'ata tu hivi, yani utafikiri umepigwa na nge. Sasa fikiria nzige wametapakaa mwili mzima wa kwako, mwenye kuchoma jicho, mwenye kung'ata kidole, mwenye kung'ata nini, alafu maumivu ni kama ya nge. Alafu wanakaa na wewe kwa muda wa miezi 5. Upo. Sasa swali, umejiandaaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa miaka mitatu na nusu ya kipindi cha pili, mpinga Kristo atakamatwa na kutupwa kifungoni. Kwa hiyo kila jambo lina mwanzo na mwisho wake. Kwa hiyo kipindi cha pili cha awamu ya pili cha miaka mitatu na nusu, kipindi cha mwisho, mpinga Kristo atakamatwa na kutupwa kifungoni. Na shetani naye atakamatwa na kutupwa katika shimo lisilo na mwisho kwa kipindi cha miaka 1000. Kwa hiyo wakati mpinga Kristo amekamatwa amewekwa kifungoni, huyu shetani atakamatwa na kutupwa katika shimo lisilo na mwisho kwa kipindi cha miaka 1000. Yaani shimo lisilo na mwisho maana yake nini? Yaani atakuwa anaporomoka tu. Anaporomoka tu lakini hafiki mwisho kwa muda wa miaka 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka katika kipindi cha miaka 7 hiyo kutakuwa na kazi kuu mbili. Katika kipindi cha miaka hiyo 7, hiyo miaka mitatu awamu ya kwanza ya maendeleo, miaka mitatu na nusu, na ile miaka mingine ya mateso, miaka mitatu na nusu, jumla ya miaka 7. Kutakuwa na vitu vili vikiendelea. Kitu cha kwanza, watakatifu watapewa hukumu yao katika hiyo miaka mitatu na nusu kwa kuangalia kiwango cha kazi zao na kupewa thawabu. Kiyunani inaitwa bema. Hapa kutaangaliwa uaminifu na kwa kiwango gani. Kwa hiyo wale watakatifu walionyakuliwa Na wale ambao walishakufa siku za nyuma wako kule kule paradiso, watakuwa wanafanyiwa kitu kinaitwa kupewa thawabu. Watakuwa wanapewa thawabu kulingana na uaminifu na kiwango cha kazi zao. Pili, watakatifu watakuwa wanakula karamu na mwanakondoo. Watakatifu hao watakuwa wanakula karamu ya mwanakondoo. Hii unaipata katika kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 9 ambayo inasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya arusi ya mwanakondoo. Akaniambia maneno hayo ni maneno ya kweli ya Mungu. Unaona? Kwa hiyo katika ile miaka 7 sasa watu watakuwa nakula karamu ya Kristo. Katika ile miaka 7. Wakati nyinyi mnapata mara mnajenga barabara awamu ya kwanza ya miaka 3 na nusu, mara mnaanza kuteswa na kuuliwa na kukatwakatwa bila kufa, wenzako kule wanakula sasa, wanakula maisha, wanakula karamu ya miaka 7. Na karamu hii watakuwa wanakula kule, watakuwa hawali kama sehemu ya kushiba, kwa sababu kule mbinguni hakuna njaa. Kwa hiyo watakuwa wanakula kama burudani na si kwa ajili ya kuishi. Ukisoma kitabu cha Isaya 25 ule mstari wa 6 anasema, na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana. Unaona sasa? Kwa watu watafanyiwa karamu. Sasa wewe nao utafanyiwa hiyo karamu au wewe utakuwa kwenye utaratibu wako wa kulia na kuteseka na kuungua na moto na jua na nini na mateso ya nzige? Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo hili litafanyika huko paradiso kwa kipindi cha hiyo miaka 7. Kwa hiyo wakati miaka 7 inaendelea huku duniani ya mateso, basi kule juu mbinguni watu wanakula maisha, wanafurahi. Hao wanaokula maisha huko mbinguni wakifurahi ni wale watakatifu waliopata unyakuo na watakatifu waliokufa kabla unyakuo. Kwa hiyo baada ya miaka 7 watakatifu watarudi kuishi duniani kutawala kwa amani kwa kipindi cha miaka 1000. Kipindi kile ambacho shetani atakuwa ametupwa katika shimo lisokuwa na mwisho. Anashuka kila siku afiki mwisho. Huku wanadamu atakuwa ameshuka kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kutawala kwa amani kwa kipindi cha miaka 1000. Watenda dhambi wote watakufa na kisha kutoweshwa na dunia itaharibiwa. Kisha dunia iliyoharibiwa itarudi kuwa nzuri sana na utawala wa amani wa Yesu utatawala. Unaona? Kwa hiyo dunia iliyokuwa imeharibiwa, kwa sababu kumbuka watu watakuwa ni watu kama mazuzu fulani hivi, yani watu wamechoka lakini hawafi. Njaa, maisha magumu, magonjwa, lakini hawafi. Kwa hiyo Yesu atakaposhuka na wale watakatifu wake, wale watu watatoweshwa. Watauliwa wale watu. Alafu na shetani naye atatupwa kule kwenye shimo la mwisho. Alafu mpinga Kristo atakamatwa na kuwekwa katika gereza. Kwa hiyo watakatifu hao waliosalia watazaliana kwa kipindi cha miaka 1000. Kwa wakati wale watu wanarudi sasa kukaa duniani wakiwa chini ya utawala wa kitakatifu wa Yesu Kristo, utawala wa amani, hawa watu watakatifu walioshuka kuja duniani kwa mara nyingine wataishi duniani kwa miaka isiyopungua 1000 na watazaliana, watakuwa watu wa kutosha. Baada ya kuzaliana na kuwa watu wenye kutosha kabisa, watakuwa nazaa watoto watakatifu pia, na wenyewe watakuwa ni watakatifu, kwa hiyo watazaa watoto watakatifu. Kisha shetani atafunguliwa, atatolewa katika lile shimo kwa kipindi kifupi sana. Shetani atakapotoka, shetani atajaribu kupigana na kuwashawishi watu ili wamwasi Yesu Kristo, lakini atashindwa. Kumbuka hawa watu sasa waliokuja duniani ni wale watakatifu tu ndio wako duniani. Kwa hiyo shetani atakuja kuwashawishi sasa wale watakatifu ili wamkane Yesu Kristo kama alivyokuwa na wale watu wake ambao watakuwa wameteketezwa, wameingizwa katika kuzimu. Akidhani kwamba wale watu watamwasi Kristo. Kumbe wale watu ni wale watakatifu waliotoka mbinguni wakaja kukaa. Kwa hiyo hatashinda isipokuwa atashindwa. Hatimaye watu wote watenda dhambi, kuzimu, mauti na ibilisi vitatupwa katika lile ziwa la moto. Na hapo ndipo utakapokuwa mwisho wa historia ya shetani, mwisho wa maovu na waovu, mwisho wa mauti na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tujifunze tuweze kuiona hali ikoje. Wewe hapo ulipo umejipangaje? Au wewe ni mtu mwenye migogoro isiyokwisha? Ni mtu unayekula rushwa kila siku? Ni mtu ambaye hukumbuki kesho? Unaishi tu kwa sababu unaishi. Eti kwamba tumeokolewa kwa neema. Neema ndo hii.
Neema unayosema umeokolewa nayo ndio hii ya kulijua neno la Mungu la kweli na kufuata taratibu ambazo Mungu anazitaka. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Kwa hiyo tunaweza kujifunza hapa tukaona mpinga Kristo majina yake mengine anajulikana kama nani. Majina ya mpinga Kristo mojawapo anajulikana kwa jina la chukizo la uharibifu. Napatikana katika kitabu cha Mathayo 24:15. Lakini anajulikana kwa jina la mtu wa kuasi. Anajulikana pia kwa jina la mwana wa uharibifu, kitabu cha Wathesalonike wa pili ile sura ya 2 mstari wa 3. Anajulikana kwa mwana wa uharibifu. Lakini pia anafahamika kwa jina la mnyama, huyo mpinga Kristo, ambaye anapatikana katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 11 mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. La pia katika dhiki kuu tuna majina mengine ya dhiki kuu. Jina mojawapo la dhiki kuu unaweza ukatumia neno linaloitwa hasira ya mwanakondoo au ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo dhiki kuu tunaiita kama ni hasira ya mwanakondoo. Angalia tu hata kondoo wa kawaida akikasirika, hata ng'ombe anakimbia. Hasira ya mwanakondoo. Akipiga pembe lake moja anavunja mguu wa ng'ombe. Unaona? Kwa hiyo hasira ya mwanakondoo ni jina jingine la dhiki kuu. Lakini pia jina jingine la dhiki kuu ni ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Sasa imagine wewe unapambana na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Hiyo hali ikoje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kutafakari lazima tujifunze mambo mbalimbali. Je, katika kujifunza somo hili kuna jambo umejifunza na kuelewa? Je, siku hiyo ya unyakuo nawe utakuwa miongoni mwa watakaonyakuliwa? Au pengine utakuwa miongoni mwa watakaoachwa na kukutana na mateso ya dhiki kuu? Kwa hiyo lazima ujiulize maswali ya msingi hapa. Wewe umejiandaaje? Wewe ni miongoni mwa watakaonyakuliwa kutokana na matendo yako unayoyaona wewe yani. Uko katika njia iliyonyooka au uko katika njia iliyopinda? Je, mchungaji wako au padri alishakufundisha kuhusu kipindi cha dhiki kuu? Na kama alishakufundisha, ulihoji maswali, ulielewa? Na kama bado hajakufundisha, je, unadhani atakufundisha lini? Kama hajakufundisha, unadhani atakufundisha lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati ya kujiandaa lazima tuendelee kujiuliza maswali mbalimbali. Je, kama wewe ni mfanyabiashara, umejiandaaje kuacha biashara ya wizi na dhuluma kwa kuuza vitu feki au kwa kuzidisha bei ya bidhaa au kitu unachokiuza? Umejiandaaje kuacha kuuza vitu vya wizi? Kwa sababu kuna wafanyabiashara ambao wenyewe kazi yao ni kutuma vijana kwenda kubomoa maduka ya watu, alafu wanachukua zile mali wanaweka kwa maduka yao. Kwa hiyo wenyewe wanauza mitaji ambayo hawaitolei jasho. Wanatumia vijana kuiba, wanawaletea, wanauza. Sasa umejiandaaje kuacha kuuza vitu vya wizi? Wengine hawatumi vijana kwenda, lakini wanaletewa vitu vya wizi. Anajua sasa vitu vya wizi, ananunua, anaweka dukani kwake. Sasa umejiandaaje kuacha hiyo tabia? Kwa sababu ikija hiyo habari ya unyakuo utaachwa. Je, umeanza kuwarudishia pesa wale uliowauzia vitu kwa bei sio halali? Umeanza kurudisha? Hata tunakumbuka pale wewe bwana yeye alipanda juu ya mti, Yesu alivyokuja kwake akaamua kurudisha vitu vya watu mara 4 zaidi. Wewe umewarudishia? Na je, umeweza kuwaomba radhi uliowauzia vitu feki kwa kuwadanganya kuwa ni vitu original? Kuna watu wanafanya biashara wanauza vitu feki wanasema ni vitu original. Je, umeshaomba radhi? Je, umeacha kukwepa kulipa kodi halali ya biashara yako? Kuna watu wanafanya biashara za kona kona, wanaibia serikali. Ni dhambi na ni kosa, ni wizi huo. Je, umeacha kukwepa kulipa kodi? Je, umeshafanya toba na kuachana matendo ya kidhalimu na biashara haramu? Watu wanauza bangi, wanauza vitu vya bidhaa haramu. Wanauza pembe za ndovu na nini. Je, umeacha sasa kufanya biashara haramu? Biashara haramu sio lazima iwe pembe ya ndovu tu. Hata gongo wanaita ni biashara haramu. Umeacha? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kujiandaa lazima tujiulize maswali mengine mengi. Kama wewe ni mtumishi wa serikalini au katika mashirika au kwa mtu binafsi au kanisani, je, unatosheka na mshahara wako? Au unatumia nafasi yako kujipatia pesa za ziada zisizo halali? Kwa mfano, umejenga nyumba kwa pesa za rushwa? Au umenunua gari kwa pesa za wizi? Au umeoa mwanamke kwa pesa za kutolea mimba? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tujiulize maswali ya msingi. Naongea na wewe. Haijalishi wewe ni muumini, ni mchungaji, ni askofu, naongea na wewe. Au wewe ni miongoni mwa watu unaogawana pesa na serikali Kwa kuandika matumizi ya uongo ili uweze kutunza nyumba ndogo yako? Maana kuna watu wako humu wana matumizi makubwa sana ya nje. Yaani ana mwanamke huko mtaani, ana demu wake huko mtaani, yani nyumba ndogo. Anajitahidi mwanamke aishi maisha anayotaka yeye, maisha ya furaha na starehe. Kwa hiyo anatumia akili nyingi sana kutafuta pesa ya serikali kuiba ili amtunze yule mwanamke. Je, wewe ni miongoni mwao? Au unatumia nafasi yako kunyanyasa wengine kwa madaraka yako? Au unauza mali au dawa za serikali au za hapo ulipo? Wewe ni miongoni mwa watu wa namna hiyo. Unatumia madaraka yako kunyanyasa watu wengine? Na kama unatumia madaraka yako kunyanyasa wengine, umeacha sasa? Au wewe ni miongoni mwa watu wanaouza mali za serikali ikiwemo dawa? Unauza dawa za serikali ili ukidhi mahitaji yako. Kwa sababu Biblia inatuambia toshekeni na mishahara yenu. Wewe ni miongoni mwa watu wanaouza dawa za serikali? Au wewe unauza dawa za hospitali ya mission, unachomoa dawa ndio kuuza? Na je, utaacha lini? Je, kwenye unyakuo utaenda kwenye unyakuo au utabaki kwenye dhiki kuu? Lazima tujiulize maswali ya msingi ndugu zangu katika kujiandaa. Je, unatenda haki kwa kutoa hukumu ya haki endapo wewe ni hakimu au jaji? Au ndio unatumia madaraka yako na ofisi yako kujinufaisha na kujenga afya ya kitambi na kuishi maisha yenye furaha wakati watu fulani wananyanyasika na kuteseka? Wewe ni jaji unayepokea rushwa? Wewe ni hakimu unayepokea rushwa? Wewe ni hakimu unayehukumu kwa kupendelea, kwa kumkatili mtu haki yake? Kwa sababu umepewa rushwa au kwa sababu kesi ni mtu anayedai ni ndugu yako, unampa haki kwa sababu ni nduguyo? Je, unatoa hukumu kwa upendeleo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tujiulize maswali mengi. Je, wewe ni mwanasiasa uliyepata uongozi kwa njia ya ushirikina au kwa njia ya kutoa rushwa au kutoa ahadi za uongo? Wewe ni mwanasiasa ambaye ulipata uongozi kwa njia ya ushirikina au kwa njia ya kutoa rushwa au kwa njia ya ahadi za uongo? Je, wewe ni askari uliyetumika kunyang'anya watu kura kwa kisingizio cha kusimamia agizo la mtawala? Yaani Mungu anasema kwamba usiibe, lakini mtawala anakuambia iba. Mungu anasema usinyang'anye, mtawala anakuambia nyang'anya. Je, wewe ni miongoni mwa askari uliyetii maagizo ya mtu ili kuiba au kunyang'anya haki ya mtu? Je, wewe ni mkurugenzi aliyewahi kutangaza matokeo ya aliyeshindwa kuwa mshindi? Yaani unajua sasa kwamba huyu ameshindwa, lakini umeagizwa kwamba lazima umtangaze mshindwa kuwa mshindi. Wewe ni miongoni mwa wakurugenzi wa namna hiyo? Je, wewe ni changudoa unayejiuza waziwazi au kisiri huku ukitoa sadaka na zaka itokanayo na uzinzi? Unajua kuna machangudoa wapo wastaarabu. Wengine wako katika ndoa zao kabisa, wanaishi katika ndoa zao lakini machangudoa. Wengine hawajaolewa lakini machangudoa. Wanatumia nafasi zao kuwateka wanaume na kuwanyang'anya pesa zao kwa kisingizio cha mpenzi wangu, nampenda sana, ili kusudi apate kuhudumiwa. Umeelewa? Wewe ni changudoa wa jinsi hiyo? Au wewe ni changudoa unayejipanga mstarini usiku au mchana ili ununuliwe, na kisha ukipata ile pesa unapeleka kutoa sadaka kanisani, pesa ya zinaa. Wewe ni changudoa namna hiyo? Je, unapeleka kanisani sadaka ya kuhongwa inayotokana na zinaa na uzinzi? Kwa sababu sio lazima upewe ile sadaka upewe pesa leo kwa sababu umelala na mwanaume leo ndio ionekane kama ni sadaka ya zinaa. Unaweza kuwa ni mtu unamilikiwa na mtu yuko Dar es Salaam, wewe uko Mwanza, lakini anakutumia pesa kama hawala yake. Maana ile pesa ni pesa ya zinaa. Inawezekana ni mtu unakaa labda Dar es Salaam, mtu wako yuko Dar es Salaam labda Kigamboni. Wewe mwenyewe unayepewa hizo pesa uko Kinondoni. Hata kama hujalala naye leo akakupa pesa leo, lakini sana kuhudumia kama changudoa wake, anakuhudumia kama hawala yake. Je, ile pesa unayopewa ya changudoa na uhawala ile unaipeleka kanisani kama sadaka au zaka? Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze ndugu zangu, tuelewe. Je, wewe ni miongoni mwa watu wanaotoa zaka au sadaka kutokana na chanzo kisicho halali? Kwa mfano, unatoa sadaka au zaka kanisani, lakini chanzo chake cha pesa ni kupitia rushwa au umepata pesa za dhuluma, ndio unapeleka kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kujitafakari. Je, wewe ni miongoni mwa wamiliki wa biashara zinazochochea dhambi duniani? Unaweza kuwa ni Mkristo lakini unamiliki madanguro au unamiliki guest inayohudumia wazinzi. Tena ukiwa umeijenga hiyo guest ina geti dogo la asili.
Ili kupitisha wake za watu au waume za watu. Umejenga purposely kabisa kwamba unaweka geti la nyuma kama mlango wa siri. Yaani utaona tu kwamba hii gesi imejengwa kwa mazingira ya kizinzi, kwa sababu pamoja na geti la mbele lakini bado kuna mlango wa nyuma wa siri ili kupitisha wake za watu na mabinti wa watu na wanafunzi na wachungaji pengine wanapita kwenye hilo geti dogo ili wafanye zinaa. Je, wewe ni miongoni mwa wamiliki wa nyumba za namna hiyo? Je, unamiliki duka linalouza kondomu, sigara au vileo wakati wewe ni Mkristo? Unamiliki duka linauza sabuni na lakini ndani yake umeweka na kondomu, umeweka na sigara au vileo. Je, wewe unamiliki baa au vifaa vya michezo vya kamari? Mkristo unamiliki baa au grocery na unakuwa na vifaa vya michezo vya kamari, unachezesha watu kamari, wewe Mkristo. Je, unyakuo utakukuta, utaondoka na unyakuo au utabaki kwenye dhiki kuu? Pamoja na mengine mengi, je, unakwenda kwa waganga kuzindika biashara zako na miji yako pia unaizindika? Au unaishi kwa msingi wa nguvu za zindiko? Au unamtegemea Kristo? Kama unaishi kwa misingi ya zindiko, katika biashara zako unazindika ili upate wateja, wewe umejiandaa kiunyakuo au kwenye dhiki kuu ili ubaki katika dhiki kuu? Je, umejiandaa kunyakuliwa au kubakia katika dhiki kuu, ndugu yangu? Haya ni maswali ya kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika mazingira haya kuna watu watabaki tu. Yaani lazima watu wabaki na watabaki watu wengi. Je, umeshafanya jitihada zozote ili kuiponya familia yako ama kuiponya familia nafsi yako? Umefanya jitihada yoyote kuwaponya watoto wako au wazazi wako au majirani zako? Ama umefanya jitihada yoyote kuwaponya Wakristo wenzio? Kumbuka, watakaobaki na kukutana na dhiki kuu ni wale wote wasiompokea Kristo na kumkiri kama Bwana Mwokozi wao. Wale wanaoamini mtu mwingine yeyote kinyume na Kristo. Wakristo wote vuguvugu watabaki. Wapagani wote, walevi wote, wazinzi, waongo wote. Kwa mfano mtu anaongea na simu. Sasa hizi uko wapi? Niko Dar es Salaam. Kumbe yuko hapo hapo kazini kwako. Mama fulani upo? Nimesafiri kidogo, uko wapi? Niko Mwanza. Kumbe yuko hapo hapo mtaani kwako. Watu wa namna hiyo, uongo umeongezeka kupitia simu, kudanganya watu. Vipi? Safi. Mambo yanaendaje? Poa poa. Mwenzangu nakwambia, yani mimi nakwambia hapa mambo freshi. Kumbe unaongea uongo mtupu. Watu wa namna hiyo wote watabaki. Wanaoshindia kwenye miji ya majirani zao kila mara pasipo sababu za msingi, wachawi, waabuduo sanamu, wafiraji wote watabaki. Je, wewe uko katika kundi gani? Wanaochelewa kanisani, yani katika ibada mtu anafika baadaye, afika saa 3 kamili, anafika saa tatu na nusu, saa tatu na robo, saa 4. Wachelewaji wote wa kanisani, madalali wa uongo. Mtu anauza gari yake shilingi milioni 7, wewe unang'ang'ana ni milioni 10. Uongo. Madalali wote wa jinsi hiyo. Walimu wenye upendeleo, wanasaisha wanafunzi, wanaangalia huyu mtoto wa fulani ngoja nimpunje, huyu mtoto wa fulani ngoja nimuongezee 5. Watu wote wenye upendeleo wa jinsi hiyo, wanaoonea wenzao, wanandoa wagomvi wote watabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Washirikina, waganga wa kienyeji, wapiga ramli, wasoma nyota, walafi, walalamishi, walaanio wenzao badala ya kuwabariki, hao wote watabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko kwenye kundi gani? Walawiti wote wafanyao ngono kupitia viungo visivyo rasmi. Yaani mara kwenye mdomo, mara kwenye nini. Hao watu wanaofanya ngono kupitia viungo sio kwa rasmi. Wavuta sigara, wavuta bangi, vibaka, wezi wa staarabu. Wezi wa staarabu, wezi na wezi wa staarabu. Yaani wezi wa staarabu maana yake nini? Wako watu wanaiba lakini kwa sababu ni watumishi wa serikali, wanaiba hela ya serikali, wanavaa vizuri, wanaishi maisha mazuri, yani wanaonekana kama vile ni haki zao kuwa hivyo, lakini kumbe ni wezi wa staarabu. Watu wanafanya kazi makanisani, umeelewa, lakini ni wezi wa staarabu. Wanachukua sadaka za watu wanakula isivyokuwa halali, wanachukua zaka za waumini wanakula isivyo halali. Wanafanya watu wengine wanafanya kazi kwa watu binafsi lakini wanaiba. Unakuta mtu Mhindi anafanya kazi ana duka lake pale labda la spare za magari, mtu mfanya kazi anafanya mle kazi ndani, anabeba kipuri anaenda kuuza kipuri. Hawa ni wezi wa staarabu. Je, hawa watu watapona au na wenyewe pia watabaki? Lakini wote wa namna hii wote watabaki.
Wapokea rushwa, watoa mimba, waasherati, wanaoshabikia maongezi ya vijiweni yasiyomtukuza Mungu, vikundi vya kusuta wenzao, watu wachonganishi wote, ndugu zangu, watabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, wewe uko katika kikundi gani? Wauza vileo, wauza vipodozi, waapao kwa uongo, wenye kupenda sifa, wanaotoa vyumba vyao kwa marafiki wao ili kufanya zinaa au kufanya ngono katika vyumba hivyo, eti kwamba rafiki yangu we njoo tu, leta tu demu wako, hamna shida. Watu wa namna hiyo na wengine wengi wenye mambo yasiyomtukuza Mungu watabaki. Je, wewe uko katika kifungu kipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wacheza mpira na washabiki wao, wanamuziki wa kidunia, wanenguaji, wamiliki wa saluni za kujipamba, wanaojichubua wote watabaki. Mwenzangu, uko kifungu kipi? Uko kifungu kipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaosuka nywele, wanaopaka rangi miili yao, wanaojichola miili yao, wapishi wa pombe, wanafiki, wasiolipa zaka sahihi, wanaotekeleza mambo ya wanadamu badala ya kufuata maagizo ya Mungu, wote watabaki. Yaani wanaotekeleza mambo ya wanadamu badala ya kufuata maagizo ya Mungu wote watabaki. Kwa mfano, askari anaambiwa ua huyo, yeye anachofanya ni kutii maagizo ya mwanadamu mwenzake, anaua. Mungu anasemaje? Mungu anasema usiue. Sasa umefuata maagizo ya nani? Ya Mungu au ya mwanadamu? Kwa anayefuata maagizo ya mwanadamu yasiyokuwa mapenzi ya Mungu atabaki. Wewe uko katika kifungu kipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Naendelea ndugu zangu, tunaendelea kufikiria wanaobaki ni akina nani? Wanaodaiwa madeni, wanaovaa heleni, wanaojipakaa wanja, wanaopaka rangi kucha zao, wavao kucha bandia, wavao mikufu. Hao wanaodaiwa madeni ni watu gani? Unadaiwa deni afu ulipi deni la watu, afu unakufa kudaiwa. Wale wote wanaofanya matendo kama haya watabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, uko katika kundi gani? Unavaa mikufu, unaweka nywele bandia, unaweka kucha bandia, unajipaka rangi, unajichora, unavaa heleni, unadaiwa madeni, utaki madeni ya watu, utabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaume wanaovaa nguo za kike watabaki. Wanawake wanaovaa nguo za kiume watabaki. Wanawake wanaovaa suruali wanasingizia suruali ya kike, hakuna suruali ya kike, mtabaki. Wanawake wanaovaa bukta, hakuna bukta ya kike, utabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaozini kupitia tamaa ya macho au kuwazia zinaa, utabaki. Yaani wewe una demu lakini unawaza sana ngono. Unazini kwa macho, ukiona mwanamke unamwangalia mpaka unatoka udenda, utabaki. Wote wenye tamaa ya mali ya mtu mwingine watabaki. Wavao nguo zilizochanika, wanavaa nguo zilizochanika au zinazobana ili kuonyesha viungo vyao au miili yao, wote hao watabaki. Kimsingi wote waipendao dunia watabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mazingira lazima ujitafakari, wewe uko katika eneo gani? Pengine inawezekana yaongea hayo unaona mambo mageni kabisa kwa sababu mchungaji wako hajakufundisha. Lakini sio lazima akufundishe. Soma Biblia, inajieleza wazi bayana kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, hayo niliyoyataja hapo juu unakubaliana nami kuwa ni machukizo kwa Mungu na hivyo ni dhambi? Swali, je, hayo niliyoyataja hapo juu unakubaliana nayo au unakubaliana na mimi kuwa hayo ni machukizo kwa Mungu na hivyo ni dhambi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, na kwa msingi huo kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma kitabu cha Yakobo 2 ile sura ya Yakobo sura ya pili ule mstari wa 10 hadi wa 11 nasema, maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Kwa hiyo kuna watu Mungu amesema kwamba tuzishike sheria za Mungu, lakini kuna sehemu amesema tusiipende dunia. Unaweza ukashika sheria zote za Mungu lakini ukaipenda dunia, umekosa juu ya yote. Ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 19 mstari wa 17 inasema, akaniambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Unaona sasa, ili ufike katika uzima wa milele lazima uzishike amri. Lakini kuna watu wanaingia na mafundisho hapa, tumeokolewa kwa neema. Neema ni kuzijua amri. Neema sio kwamba eti Mungu atakuchukua tu mzinzi, njoo ni neema. Wewe ulikuwa mchoyo, njoo, hii ni neema. Hapana, Mungu Atawachukua watu wake wale wote ambao wamejishika amri kwa Kristo Yesu. Yaani kwamba ukimshika Kristo utaacha matendo yote maovu. Hiyo ndio neema yenyewe. Kwa hiyo tunaokolewa kwa neema. Mungu angeweza kuitekeleza dunia miaka mingi iliyopita, lakini aliona haina maana, akaleta neema yake ambaye ni Kristo Yesu. Kwa hiyo atakayemwamini maana yake ataachana na dhambi. Akiachana na dhambi maana yake anaishi kwa Kristo, na huyu ataokoka. Sio kwamba neema eti kwamba ulikwenda kanisani njoo mbinguni. Hakuna neema namna hiyo. Mbinguni hakiingii kitu kinyonge. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo aliyesema zishike amri ndiye aliyesema kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Narudia, aliyesema zishike amri ndiye aliyesema kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Hebu tusome kitabu cha Yakobo ile sura ya 4 mstari wa 4 inasemaje? Inasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Umeipata hiyo? Narudia, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Kwa mazingira hayo, je, mtu anayefuata masuala ya kujipodoa, hiyo sio kuwa rafiki wa dunia? Anayekunywa pombe sio rafiki wa dunia? Anayefanya uzinzi sio rafiki wa dunia? Anayekataa kutoa zaka, je, sio rafiki wa dunia? Anayetukana wenzake sio rafiki wa dunia? Anayedhulumu wenzake sio rafiki wa dunia? Kwa hiyo kitendo cha wewe kuwa rafiki wa dunia, huwezi kutoboa. Huwezi kumwona Mungu hata siku moja. Kwa hiyo lazima ushike amri za Mungu na ujitenge na mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, kwa kujiungamanisha na kuwa rafiki wa mitindo ya dunia, kuwa na tabia ya kidunia, sio kuwa rafiki wa dunia? Je, wote watendao mambo niliyoorodhesha hapo juu, mambo hayo ni ya Mungu au ni ya dunia? Nisaidie tu hapo wewe hapo ulipo kwamba mambo unayoyafanya hapo, hayo ni mambo ya Mungu au mambo ya dunia? Je, mchungaji wako alishakwambia kuhusiana na tabia hizo nilizozitaja kuwa ni machukizo kwa Mungu na kwamba kila chukizo ni dhambi? Na kuuliza wewe, mchungaji wako alishakwambia kuhusiana na tabia nilizozitaja hapo juu kuwa hizo tabia ni machukizo kwa Mungu na kwamba kila chukizo ni dhambi? Alishakwambia? Je, unao mpango wowote wa kubadilika na kuachana na matendo hayo? Na je, umefanya kitubio na kwamba unatimiza wajibu wa kuwafundisha na wengine pia wapate kujitenga na dunia? Au umekaa tu umetulia tu? Bwana Yesu asifiwe. Pengine mchungaji wako anasita kusema ukweli kwa kuwa anahisi waumini watapungua kanisani. Wako wachungaji wa namna hiyo, hataki kufundisha ukweli kwa sababu jamii anayohubiri ni jamii ambayo iko duniani. Anahubiri watu wenye ulimwengu wao, watu waliovaa maheleni, mabangili, mapete, anahubiri wao. Anahubiri watu wamevaa suruali, watu wamevaa wigi, anahubiri wao. Kwa mantiki hiyo sasa inakuwa ni ngumu sana kuambia ukweli, kwa sababu akiwaambia ukweli mtaacha kwenda kanisani, hali ambayo itapelekea kupata sadaka au zaka kidogo. Na hivyo anaona ni vema asiseme chochote ili aendelee kuvuna nini? Kuvuna pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea. Pengine mchungaji hasemi kwa kuwa asilimia kubwa sana ya waumini mnatumia vitu bandia. Ndio maana hasemi. Pengine wengine mnamiliki grocery na bar, na pengine nyendo za wengi zimejengwa katika vitu na pesa. Yaani waumini walio kanisani pengine wengi wao ni wamiliki wa grocery na bar. Kwa hiyo hawezi kuhubiri habari ya watu kunywa pombe kwamba ni dhambi. Hawezi kuhubiri habari ya mtu kumiliki grocery kwamba ni dhambi, kwa sababu waumini wake wengi wanamiliki bar na wanamiliki grocery. Na kushauri kama we ni mchungaji wa jinsi hiyo, ndugu yangu, badilika na anza kusema ukweli, nawe utakuwa umeutua mzigo na hatimaye utakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni matumaini yangu kuwa umenielewa vema kuhusu mambo hayo na kwamba utaanza kusoma Biblia na kujifunza badala ya kutegemea kutoka kwa mchungaji wako peke yake. Mahala penye ukakasi usisite kunipigia kwa ufafanuzi zaidi. Ukiona kuna ukakasi mahali, nipigie tu ili nikupatie ufafanuzi zaidi. Unashauriwa kusambaza ujumbe huu kwa kila mtu, kwani baada ya wewe tu kuusikiliza ujumbe huu unapaswa kuwafikishia wengine. Endapo utashindwa kufanya hivyo, kuwafikishia wengine ujumbe huu, damu ya watu fulani itadaiwa juu yako. Si umeshasikia? Wape na wengine wasikie. Na ukiona una ukakasi, piga simu, tujadiliane, tuongee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo akubariki na uwe na roho ya kusikia na kuelewa na kisha kuyafuata mafundisho ya Mungu. Mimi nafundisha maneno, sijalalia upande wowote, isipokuwa nimesimama na Biblia. Kwa hiyo unapokuwa unaleta misingi ya ubishani au unapoleta majibu ya kubisha, nipe na kifungu kinachosema ili ubishe hayo maneno yaseme vile.
Kama kweli kuvaa nguo suruali, mwanamke avae suruali ni halali, nipe kifungu cha Biblia. Kama kudhulumu haki ya mtu ni halali, hakimu kumdhulumu mtu haki yake, nipe kifungu cha Biblia. Kama mtu kula rushwa ni halali, nipe kifungu cha Biblia. Kama kupaka uso wanja na kujipodoa na kuvaa nywele bandia na kusuka nywele ni halali, nipe kifungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nafundisha ndugu zangu kwa nia njema, na inawezekana wewe naye ongea na wewe siye uliyekusudiwa, ndio maana unaweza kuwa na roho ya ubishi. Lakini kama una roho wa Bwana na wewe ndio uliyekusudiwa, maanake dozi imeingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba zifuatazo: alama ya kujumlisha 255 622 92 93 55 au alama ya kujumlisha 255 785 924 890. Ubarikiwe na Bwana. Mungu akubariki nawe na uwe na moyo mwepesi, moyo laini, moyo mkunjufu ili upate kulielewa neno katika jina